Atakupa nguvu za kupata utajiri.
He will give you power to get wealth.
Sio kwamba atakupa utajiri kwanza,
It does not say that he will give you wealth, but you will be given power to get wealth.
ni nguvu ya kupata utajiri. Inabidi ujue kubadilisha hiyo nguvu
So you must know how to transform that power to be wealth.
kuwa utajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lazima ujifunze namna ya kubadilisha nguvu uliyopewa
You must learn how to transform the power you have given to be wealth in the reality.
kuwa utajiri kwenye uhalisia. Haleluya. Tumejaa Roho Mtakatifu, si ndio?
We are full of Holy Spirit.
Maanake tumejaa nguvu zake, maanake tuna nguvu za utajiri, lakini tutazibadilishaje hizo nguvu sio utajiri kawaida?
It means you are full of His power. It means you have the power to be wealth of wealth. How to transform this power to be the reality of wealth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na anataja na sababu kwamba ili alifanya imara agano lake.
And he give the reason so that he can establish his covenant.
Kwa hiyo kama ulijui agano alilofanya na wewe,
So if you don't know the covenant, you cannot be rich.
hauwezi kuwa tajiri. Utajiri uko kwenye agano.
The rich is in the covenant.
Kama utatoka nje ya agano, hauwezi kupokea huo utajiri.
If you are out of covenant, you cannot receive the wealth.
Lazima ujue hilo agano limeahidiwa nini.
You must know the promise of the covenant.
Ukijua agano limeahidiwa nini, ndio utaweza ukatumia nguvu kuleta utajiri.
If you know the promise of the covenant, this is when now you can use the power to create the wealth.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Sisi sio kwamba ndio tuliotaka utajiri kwa Yesu,
We are not the one who demanded to be rich from Jesus.
lakini yeye alipokuja tu kutupa agano,
But when he came to give us a covenant, he gave us rich among the promise.
alitupa na utajiri ndani ya agano. Unaweza kusitaki kuwa tajiri,
Tell your neighbor, you may not be interested to be rich, but Jesus is the one who is interested for you to be rich.
ila Yesu ndo anataka. Utajiri unaanzia ndani.
The wealth starts inside.
Ukiona kwamba hauna hela, hauna mtaji, ndio maana hauwi tajiri,
When you see that you don't have money, you don't have capital, and that's why you are not rich.
hauwezi kuwa tajiri, kwa sababu mtaji wa kwanza
You'll never be rich. Because the first capital is not money, is idea.
sio pesa, ni wazo.
Praise the Lord.
Angalia, anasema alikuwa anaenda kutafuta ufalme na kurudi.
So that person was going to find the kingdom and come back.
Unasimama kanisani kama mchungaji,
You are standing in the church as a pastor.
unatafuta ufalme, unatafuta ufalme kwanza, lakini wakati unatafuta ufalme, kuna sehemu unatakiwa uinvest.
You are looking for the kingdom. You are looking for the kingdom. While you are looking for the kingdom, there are some places you need to invest.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Baraka ya Mungu ikija,
When the blessing of God is coming,
inatafuta sehemu uliyowekeza ili iende.
it finds where the place of investment.
Haleluya. Anasema nitakubariki katika mashamba.
They say, I'm blessing in your farm.
Una shamba?
You have a farm?
Bwana Yesu asifiwe. Kuna baraka ya kubarikiwa shambani.
There is a blessing which is going to the farm.
Iko juu yako inasubiria tu una shamba.
It is on you. It is waiting for you when you will start to cultivate.
Haleluya. Kuna baraka ya kufanikiwa kwenye mifugo,
There is a blessing in a livestock keeping.
lakini inasubiria uwe na mifugo.
It is still waiting when you start to keep livestock.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hebu sema nitaanza kuwekeza.
Say, I will start to invest.
Sema nitaanza kuwekeza.
Say, I will start to invest.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu hataki uwe maskini.
God does not want you to be poor.
Lakini kama huna sehemu uliyowekeza,
But if you have not invested anywhere, you'll be poor.
utakuwa maskini.